Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim, wao wanasema wanakuita nani?
Naitwa Mr. Brian Oluoch.
Mr. Cran Oluoch.
Brian.
Brian Oluoch.
Yes.
Nang'omera.
Hilo ni jina tu.
Oluoch kumbe ni jina tu.
Ni jina tu nilikopa.
Hakuna shida, usijali, si zote ni wanadamu na tunaingiliana, yani unapata wengine wameoa kutoka huku na huku, ndo hivyo ndio maisha.
Kabisa.
Ehe, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Asante. Swali gani ungependa kujua kuhusiana na Uislamu?
Sijaweza kufahamu mambo ya Uislamu kwa kina, lakini labda mkianza kwa kunielezea niweze kuielewa kwa kina, niweze kujua huu Uislamu ni dini aina gani.
Asante sana. Kwanza tukikuelezea Uislamu ni dini aina gani, anza 30 30 Sura Rum tuweze kumwelezea Uislamu ni dini aina gani, kwa sababu hii Uislamu Mwenyezi Mungu ameizungumzia vizuri. 30 30 Qur'an, muonyeshe Qur'an hapo, tupe vitu.
30 30 Alkarim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Kwanza hii Uislamu tunaambiwa ni dini iliyo sawasawa. Ehe.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu.
Kwanza Uislamu ndio umbile Mwenyezi Mungu amewaumbia watu. Tupe vitu.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Ehe. Yaani Uislamu inafikiana sawasawa na umbile la mwanadamu. Tupe vitu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Ehe. So Uislamu ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. Ndio unaona kama hapa Jacaranda watu ni wengi, lakini hawajui kama Uislamu ndio dini ya haki. Mwenyezi Mungu anatuambia hii Uislamu ndio dini ya haki, lakini watu wengi hawajui. 22:78 Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu anatueleza kitu gani ndio ufahamu Uislamu vizuri.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Tupe vitu.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ehe. Tupe.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ehe. Asante.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Kumbe Uislamu hawakukaa watu chini wakasema wacha tuite hawa watu Waislamu. Hapana. Uislamu tumeitwa na Mungu, yaani Mungu ndiye alituita Waislamu tangu katika vitabu vya zamani, na Nabii Ibrahimu ni Muislamu, kwa sababu tunaambiwa hii Uislamu ni mila ya baba yetu Nabii Ibrahimu alayhi salam. Na aliyetuita Waislamu sio watu walikaa chini waka define the name Islam, hapana. Ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ndio ametuita Waislamu. Na alipotuita Waislamu anatuambiaje? 5:3 Qur'an. Ndio nakwambia Uislamu ndio dini Mwenyezi Mungu amewapendelea wanadamu wawe, na ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu hajaweka mambo mazito. Dini zingine kuna uzito, hata ile dini wewe uko katika Christianity ni nzito, umewekewa uzito. Kwa mfano, lazima unaambiwa Sunday lazima upatikane kwa hiyo kanisa, lakini Uislamu unaenda kwa msikiti wowote ambao uko karibu wako. Lakini wewe kama ni PCA lazima upatikane kwa PCA. Wewe kama ni Katoliki lazima upatikane kwa Katoliki, na wakikosa kukuona kule hata ukifa hawawezi kukuzika. Lakini Waislamu maadamu unajulikana wewe ni Muislamu, ukifa wale Waislamu ambao wako pale ni haki yao, lazima wakuzike.
Lakini pia sisi, kwanza yangu ni mimi ni Mwadventista.
Yaani wewe ni MSDA,
Mimi ni MSDA. Na venye umesema kwamba msikiti ukifa mahali popote ama unaruhusiwa kushiriki msikiti wowote. Pia si kama Wasabato ambao ni SDA, pia tunaruhusiwa kushiriki kanisa lolote ambalo ni SDA mahali popote.
lakini sio Katoliki.
Mimi si Katoliki.
Nauliza SDA anaweza enda akaingia Katoliki akafanya ibada?
Ehe. Si haiwezi.
Hawezi.
Lazima tu uende ushiriki hiyo siku yako ya Sabato.
Na SDA akikufa, father wa Katoliki anaweza zika mtu wa SDA?
Hawezi.
Hawezi. Si unaona?
Hawezi.
Sasa tofauti na Uislamu, kwa sababu Uislamu maadamu wewe umetamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah na unaenda kusali, maadamu unaonekana kwa msikiti ukisali, Waislamu wana haki kukuzika.
Kwa hivyo hata ukiwa wewe ni Muislamu umefariki, unaniambia father anaweza kuja akakuzika wewe?
Ukiwa Muislamu huwezi. Father ni Mkristo.
Ndio maana pia nimesema pia sisi ukiwa wewe ni MSDA.
Lakini wewe SDA si ni Mkristo?
Lakini sisi ni Wasabato, naona wao wanashiriki siku ya Jumapili, sisi ni siku ya Jumamosi.
Sasa hao
Hivyo kuna tofauti hapo pia sisi.
Nakubali kuna tofauti, lakini ndio nikasema hivi, huyu father anabebanga hii Biblia,
anaibeba.
Huyu wa Jumamosi anabeba hii Biblia, lakini wanatofautia.
anaibeba, Kuna utofauti.
Yesu anayehubiri ni yule yule mmoja, Si unaona hasa?
ni yule yule.
Sasa sisi sio hivyo, tunaambiwa sisi tunakuwa kitu moja. Quran 5:3 kwanza. Kumbe wewe msabato. Tupe
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Tupe vitu.
Leo nimekukamilishieni dini yenu.
Mungu anatuambia leo nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu.
Na Mungu ametutimizia neema yake.
Na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. So Mungu mwenyewe ndiye alitupendelea tuwe Waislamu. That's why unaona sisi ni Waislamu. Hii SDA ambayo wewe ni wa SDA, hata sitakuuliza hii mambo ya Jumapili. Hii SDA headquarter yake iko wapi duniani? Kwa mfano Uislamu tunajua vizuri, tuna headquarter katika Jerusalem, msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa. Tuna headquarter katika Maka ambao ndio kubwa Maka, watu wanaenda kuhiji Maka. Pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa pale Maka. Na tuna ingine Madina, mahali Mtume alikufia katika Madina, na ni msikiti aliyojenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Sasa swali inakuja, nyie wa Sabato makao makuu yenu duniani iko wapi? Yaani chipuko la Sabato liko wapi? Leo nikitaka kuenda makao makuu ya Wasabato nitaenda nchi gani?
Nadhani ni Amerikani.
Amerika, ni kweli umepata, iko katika Amerika, Michigan. Hivi Yesu maisha yake sasa ikanyaga Amerika pale? Ndio tunajifunza.
Sijaifuatilia historia vizuri, lakini vile nafahamu makao makuu ya SDA iko kule Amerika. Lakini tukielezewa mambo ya Yesu kwenye Biblia tunaelezewa Yesu akiwa sehemu za Yerusalemu kule.
Lakini mbona hawakuweka makao makuu hapa Jerusalem mahali Yesu alikuwa, ndio tujue kweli Yesu kawa msabato na aliingia katika sabato? Unaona mahali ambapo kuna question mark. Manake hii sabato ninavyojua, historia niliyosoma ndogo, sabato hii imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White. Na akina Mike Miller sijui walikuja wakapatana naye na William Miller. William Miller wakaja wakapatana naye, ikawa ndio hivyo wameanzisha. Na ndio unaona usabato inaongozwa na watu wanaitwa conference. Kuna ile nini wameweka conference ndio inasema chochote. General Conference ndio inaitwa General wako na president wao.
Yupo.
So yo, si ndio?
Yupo.
Na saa hii kuna wengine wanaitwa wana matengenezo, wametoka SDA wakatengeneza ya kwao.
Wamejitenga, wamejiondoa kutoka ile SDA ya kitambo, wamejiondoa sasa sijui mambo yao ni gani hayo.
Unaona? So huwa tunafanya research ili tuwajue vizuri. Hivi katika Biblia Yesu alienda kuabudu wapi?
Nadhani Yesu amekuwa Yerusalemu kule.
Alienda kuna wakati mmoja maisha ya Yesu asai abudu kanisani tangu azaliwe mpaka aondoke duniani arudi kwa Mungu na atarudi. Je, kuna wakati hata mmoja asaienda kufanya ibada yake kanisani?
Tunaambiwa kwamba katika siku ya Sabato Yesu alikuwa akienda kwenye sinagogi kufanya ibada kama ilivyo desturi yake.
Na hii sinagogi nini?
Si sinagogi sasa ndio hiyo hekalu la kuweza kuabudu.
Hebu tuangalie 4:14 Luka kwanza, soma andiko. Wacha tunaenda tu pole pole. Alafu mimi leo lazima unisaidie. Tukimaliza hii nataka unieleze, je, kuna mahali popote katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inasema watu waende kanisani kufanya ibada kanisani? Utanisaidia tu. Sikiza inasemaje?
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Tupe vitu.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Tupe.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Tupe vitu.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hii sinagogi nini? Tupe huko nyuma na umuonyeshe sinagogi.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe walioandika Biblia wametuambia hii sinagogi isiwapatie taabu. Hii sinagogi aliyoenda Yesu ni msikiti. So ukiona mtu tabia yake anaenda msikitini, utajua huyu mtu atakuwa dini gani?
Huyo ni Muislamu.
So Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa Muislamu.
Alikuwa dini gani?
Yeye alikuwa ni Msabato.
So
alienda kuabudu siku ya Sabato Kama ilivyokuwa desturi yake.
Sasa kama ameabudu, hakuabudu tu Sabato peke yake, hakwenda Sabato tu peke yake.
Tunaposoma kuna maneno ambayo yanatumika kuweza kuashiria maeneo mbalimbali. Kwa mfano tunaweza sema mtu ako labda kwenye hotelini, si ndio? Na tuseme mwingine ako mkahawani. Yote ni mahali pamoja, mahali pa kufanya nini? Ya kwenda kukula chakula. Kwa hivyo tunaposema Yesu alikuwa sinagogi,
ambao waandishi wa Biblia wametuambia ni msikiti,
wao wamesema ni msikiti kwa tafsiri yao.
Wamekosea, wamepata.
Hiyo ni kulingana na maelezo yao wenyewe.
Wamekosea, Haina shida. Nataka kwa sababu tuna kamera hapa. Hawa waliotueleza maelezo kuwa sinagogi ni msikiti, wamepata au walikosea? Utauliza, acha nimalizane na Msabato nakuja kwako. Wamepata, wamekosea?
Labda nitaenda niangalie mwenyewe hii sinagogi tafsiri ambayo inapeanwa.
Si uangalie hiyo sio mwandiko yangu. Angalia kama ni mwandiko yangu, sio mwandiko yangu.
Wanasema ni msikiti wa Wayahudi.
Ni msikiti wa Wayahudi na walioandika ndio hawa. Wanakuonyesha mpaka nini zake ziko, details zake, publisher joined by Society of Tanzania na nini Dodoma, wanakuonyesha Tanzania walipoandikia na wanakuambia Bible Society of Kenya, wanakupa mpaka ni ya 1952 hii, wanakupa mpaka namba zao, unaweza wapata wapi. Ukienda pale Lang'ata wana nini yao hapo, unaweza enda ukauliza hivi nyie na ni waandishi wa Biblia ndio mlituwekea Biblia sinagogi ni msikiti? Ama ni Waislamu walienda wakaandikia wakaweka, kwa sababu wako hapa, wako mbali. Unauliza na ni ya 1952. Sio hizi juzi ya juzi wamenyofoa. Hii walioandika King James Version na Union Version, si unaona 1952. Sasa wao wametuambia ni msikiti. So sisi tunafuata namna walivyotueleza. So tunajua Yesu tabia yake ni kwenda msikitini hata kwa Muislamu.
Aya basi, na sisi tukibadilisha hii Sabato ambayo tunaishiriki tuite msikiti na tukue tunaabudu siku hiyo, kuna shida?
Kuna shida sana.
Mbona?
Kwa sababu Sabato huwezi ita msikiti. Kwa nini? 8 8 28.
Mbona isikuwe msikiti?
Kutoka baba 28 kama sijakosea.
Haiwezekani.
Haiwezekani kuwa Sabato ni msikiti, haiwezekani.
Inasema mwalimu wangu.
8, sikiza.
Ikumbuke siku ya Sabato Uitakase.
Ikumbuke ufanyeje? So Sabato haiwezi kuwa kanisa kwa sababu Sabato ni siku. Sasa huwezi badilisha siku ikawa kanisa. Sabato ni siku, ndio unaambiwa ikumbuke siku ya Sabato. So Sabato ni siku, lakini sinagogi sio siku. Sinagogi ni jengo la kuenda watu kufanya ibada. So Sabato hamwezi kubadilisha ikawa kanisa. Ile inakuwa ni siku. Hakuna hata kanisa inaitwa kanisa la Sabato. Hiyo ni fikra ya watu wameweka, kwa sababu Sabato ni siku.
Ukisema kanisa la Sabato, Unasema kanisa la siku.
Siku gani? Unasema kanisa la siku kwa sababu Sabato ni siku. So wale wanasema kanisa ya Sabato wanasemanga kanisa ya siku, kwa sababu Sabato ni siku. Na ndio unaambiwa katika hiyo siku ya Sabato upumzike.
Na kwa hivyo nikijaribu kuuliza pia, Ukisema kwamba amesema tutakuwa tunafaa kuabudu kwenye msikiti ambayo ni ya Waislamu kulingana na sinagogi hiyo, na nyinyi mlifikiaje kwamba mkagundua kwamba hii siku ya Ijumaa ndio tunafaa kuenda kufanya ibada yetu ambayo mnaifanya Waislamu, mbona inafanyika siku ya Ijumaa?
Leta maswali. Sio sisi tulifikiria, hapana. 62:9 Qur'an. Sio sisi tulifikiria, hapana. Lau tungefikiria, ameniuliza nyinyi Waislamu, ilikujaje mkafika siku hiyo? Sasa ameniuliza nyinyi Waislamu, siwezi msomea kwa Biblia. 62:9.
Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, Kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mliamini. Na ndio ameuliza hiyo siku. Kwa so Ijumaa ni siku, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa mfanye nini?
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya.
Sisi tumeambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Tunakimbia kwa msikiti, tunamtaja Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa na itakapoisha sala, sala ikiisha, nendeni mkatafute fadhila ya Mwenyezi Mungu, maanake rudini katika makazi yenu. So sisi ni Qur'ani imetueleza, na Qur'ani inatueleza hivi 22:36 baba kuonyeshe kitu alafu unisaidie, maanake tunasaidiana hapa, tunaelimishana. We msabato na hujaenda kwa wana matengenezo. Wana matengenezo wa kisabato wanasema Yesu sio Mungu. Unajua wewe una hizo habari.
24:36 Alkarimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
24:36.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano
Waonekane kwa kuswali nyakati tano. Sisi Waislamu tumeambiwa tufanye ibada mara tano kwa siku. Tupe vipi?
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo nditajwe jina lake, yaani misikiti.
Nyumba gani? Tulia. Sasa swali yangu ndogo nilikuwa nataka kujua, sisi Waislamu tunaambiwa tufanye ibada kwa misikiti. Je, katika Biblia kuna mahali inasema mfanye ibada kwa kanisa? Muende kwa kanisa kufanya ibada? Usaipatana na hiyo andiko? Kama hujaipatana nayo hakuna shida, utaenda ufanye research, ukiipata kesho utaniletea. Manake nikwambia hapa ni mafunzo. Je, kuna mahali usaipatana na Biblia inasema watu waende kwa kanisa kufanya ibada ima Jumapili au Jumamosi?
Sijaiona.
Hujaiona. 11:29 kitabu cha Mathayo.
11:29 Mathayo Mtakatifu.
Tupe vitu tumsaidie. Alafu naja kwako mzee wangu. Hakuna shida. Huyu msabato namalizana naye hivyo hivyo, kesho afanye research akuje. Maanake nimemwambia lazima tufunzane. Sio tunakaa tu hivi hivi unajifunza mawili matatu.
Inasema jitieni nira yangu
11:29 Mathayo. Yesu anasema take my yoke, jitieni nira yangu mimi Yesu.
mujifunze kwangu.
Na Yesu anatuambia tujifunze kwake. Sasa kama tutajifunza kwa Yesu, Yesu alifanya ibada nyumba gani? 19:18. Yesu anasema kila siku anaenda wapi?
Yohana mwalimu wangu.
Tena kila siku.
18:19.
Tupe vitu.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake.
Yesu anaulizwa habari ya wanafunzi wake na habari ya mafundisho yake, yanapatikana wapi na nini.
Yesu akamjibu,
Yesu akajibu kuhani mkuu.
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Yesu mimi anasema hakuficha kitu, alisema na ulimwengu waziwazi.
Siku zote
Kumbe Yesu alikuwa akienda siku zote.
nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu.
Kumbe Yesu anasema alifundisha katika nyumba ngapi?
Mbili.
Katika sinagogi, ambayo tumeona sinagogi ni msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Na kwa sababu alikuwa Myahudi hakuwa Mkikuyu. Sawa eh? Hata mimi nikienda pale kuna msikiti ya Wasomali, kuna msikiti ya Waswahili, kuna msikiti ya nani, unaona eh? So msikiti inaitanishwa sometimes na ile jamii ambayo ni kubwa pale.
Majority.
Majority. Ukienda Kisumu unaambiwa msikiti ya Wajaluo kwa sababu majority ni wengi pale. So tumeona sinagogi ni msikiti, na nyumba ya pili tumeambiwa Yesu alifundisha inaitwa Hii hekalu nini?
Hekalu. Hebu tuangalie, si tuiona hapo.
Hapo nyuma hawajaweka hekalu nini? Ni wewe uniambie hekalu nini?
Hiyo basi ni eneo la kuabudu.
Ni eneo ya kuabudu. Lakini hii hekalu tunaelezwa kwanza, hekalu ni moja aliyojenga Nabii Suleimani na inapatikana pale nini? Ibada inayofanywa hekaluni 11:1 Ufunuo Yohana. Tupe vitu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Mmoja akaniambia, kumbe hekalu ni la Mungu. Ndio Yesu akawa anaenda hekaluni. Sikiza, hekalu ilikuwa inafanywaje?
na madhabahu nao
Na madhabahu. Na hawa ambao wako hekaluni.
wasujuduo humo.
Kumbe katika hekalu watu wanasujudu. Ndio unaambiwa na hao ambao wanasujudu humo. Ukisikia humo, maana yake humo ndani. Na hao wasujuduo humo hekaluni. So katika hekalu kunapatikana ibada ya watu wanasujudu.
Wanasujudu.
Kanisani mnapeleka kichwa chini?
Hata kujaribu mlishawa.
Hata kujaribu, msijaribu kupeleka kichwa chini.
Kusujudu lazima kichwa kifike chini.
34:8 Kutoka. Tuulize Biblia, kusujudu lazima kichwa ifike chini ama utaweka juu juu?
Ama tukipiga tu magoti.
Ni kusujudu.
Tuulize Biblia. Kusujudu lazima kichwa ifike chini.
Antasoma kama ilivyoandikwa mwalimu wangu. Musa akafanya karaka,
Biblia inasema Musa akafanya karaka, kwetu tunaita rukuu, anakuwa anaita karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu.
Tulia pole pole. Akainamisha kichwa chake, hii ndio kichwa. Hata ukisikia Kiswahili nakwambia hata nchi, hata nchi ndio hii, ndio inaambiwa hata nchi. Kasujudu. So kusujudu ni lazima kupeleka kichwa hata hii
Hadi nchi.
Ndio hiyo. Hakuna shortcut, lazima upeleke kichwa chini. Na ndio Musa alifanya hivyo. Na wana wa Israeli wakafanya hivyo 7:3 Nyakati. Hakuna shortcut ya kusujudu, lazima kichwa iguze chini. Sasa wewe ukiona kichwa yako ni special, wewe gojea siku utakayokufa uwekwe kaburini, hiyo kichwa yako itakuliwa na mchwa. Duniani umekataa kupeleka chini angalau ujinyenyekeze mbele ya Mungu. 7:3 sikiza.
Inasema mwalimu wangu akatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto,
Wana wa Israeli wote hakuna aliyebaki.
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni,
Sikiza, wakasujudu kifurifuri hata nchi sakafuni. Sakafu ndio hii. Wakafanyaje?
wakaabudu.
So walipokuwa wanataka kuabudu walikuwa wanasujudu mpaka nchi sakafuni, ndio wanaabudu. Na tumepata hekaluni watu wanasujudu.
Wanasujudu.
So kanisani mkitaka iwe hekalu lazima muwe anze ibada ya kusujudu.
Ya kusujudu.
Na mtu akikupata nyumbani unasujudu atadhani umekuwa Muislamu.
Muislamu.
Na muondoe viti na me.
So karibu sana.
Fitna. Na Mungu alikataa hivyo.
Lazima muondoe viti na meza. Viti na meza muondoe. Yesu alipoenda alipata watu wanauza, wameweka viti. Yesu akapindua. Kupindua maana yake ni kumaanisha ziondolewe. Sikiza.
21:12 mwalimu wangu.
Tupe vitu pole pole. Viti lazima muondoe ndio iwe nyumba ya ibada hii.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Kwanza wengine nyinyi kuna soko mnawekanga ya kanisa. Sijui kama Sabato mnawekanga soko.
Mnasema ni harambee ya kanisa.
Kuna siku anaweka soko, mtu analeta ndizi, mwingine analeta kuku, mwingine analeta maembe, alafu inauzwa maembe labda inauzwa 500 ama hamnanga hiyo soko.
Maembe, wengine mahindi, mahindi mbichi.
Inafanyiwa wakati wa sikukuu ya vibanda.
Sasa unaona ilikatazwa. Yesu aliwapata wakifanya hiyo tabia. Akafanyaje?
Wote waliokuwa na kununua hekaluni.
Asanti.
Akazipindua pindua meza za wabadili fedha na vitu vyao.
Na viti akapindua. Unapo kiti kinakaliwa kikiwa hivi, kikipinduliwa maana yake huwezi kalia. So ni mzitoe.
Yaani wenye walikuwa wananunua na kuuza.
Na si hata nyinyi mnanunuanga na mnauza. Si kuna wale wanaleta kama ni ndizi anauza 1000. Huyu anasema nitanunua 2000. Sasa kanisani mmeenda kufanya ibada ama kuuza? Kuuza endeni sokoni.
Na kama umeleta ni ya Mungu ya shukrani mnapatia Mwenyezi Mungu.
Kwani Mungu anakulanga?
Na matoleo ambayo tunatoa kanisani ya nini?
Mungu hataki hizo.
Mungu hakuli. Kama uliambiwa ni ya Mungu ulidanganya.
Na matoleo ambayo tunatolea ni ya nini?
Ni ya mchungaji akanone. Mungu hakuli. Ama kuna mtu anayesema Mungu anakujanga anakula. Hivi mkitoa 300,000 kanisani, kuna wakati inachukuliwa inawekwa kwa M-Pesa anatumiwa Mungu.
Lakini najua hatuwezi kuonana Mungu kwa sasa tukiwa duniani. Lakini tunapotoa hiyo pesa iende ifanye shughuli ya kuwasaidia watu wengine. Itakuwa imemsaidia Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi hiyo.
Sasa wewe umemsaidia mtu kwa niaba ya Mungu. Kwa mfano, sadaka inafaa kupewa maskini 9:60 Qur'an. Sio mambo ya kwenda kumpatia mchungaji.
Ndio maana tumesema sasa tukiishaitoa iende ifanye shughuli.
Sasa mnatoa mnapea nani?
Hata ukiangalia wakuhani walipokuwa wakifanya kazi yao, walikuwa wanapatiwa nini? Kuna ile sadaka ambayo ilikuwa inatolewa na ile sacrifice ilikuwa ni yao makuhani.
Kuhani, kuhani.
Kwa hivyo huyo mchungaji ambaye anafanya kazi hiyo anakuwa kama mkuhani. Kwa hiyo tunapompatia pia naye anapokea kama mkuhani.
Asante. Kuhani waliisha kwa sababu kuhani walikuwa wanatokana na kabila ya Lawi na kuhani hawakuwa wanagawa mali kwao. Leo mchungaji wakiwa wamezaliwa vijana tatu anagawa shamba kwao. So yeye sio kuhani. Kuhani walikuwa hawezi gawa chochote kwao. Na ndio unaona mafadha hawa wa Katoliki ndio wanajifanya makuhani, hawezi gawa kwao. Kwa sababu kwanza hata ana bibi. Yeye ni tumbo yake tu. Na hata akiandikwa kazi, kuna watu wanaitwa brothers, wanaandikangwa kazi. Kuna mmoja alikuwa ameandikwa Central Bank of Kenya. Alikuwa ni signatory, sijui alikuwa ni governor wa Central Bank of Kenya. Pesa yake yote inaenda kwa kanisa.
Sasa huyo ndio anakula kwa kanisa kwa sababu hana kitu. Na hawezi miliki kitu, hata gari amepewa, nyumba amepewa kuota za kanisa. Akikufa anazikwa na kanisa na makaburi ya makanisa. So huyo akikula sasa, huyo ana kwa kwenda.
Na brother yake ni bishop mkubwa.
Lakini sio mtu ana watoto wake amezaa na ana shamba. Hapana, huyo sio kuhani my friend. Hiyo ni mchezo ya kuigiza. Mtu ananunua nyumba, hao mabrothers hawezi nunua hata nyumba. Hawezi, hata gari hawezi nunua. Gari inanunuliwa na kanisa na inakuwa ni ya kanisa. Yeye ni kupewa, enda na hii, anapewa kadi ya kunywa mafuta hivyo. Chakula anapika, anakula kwa kanisa.
Kwa hivyo najaribu kumaanisha
Sasa hawa wachungaji hakuna mahali wanakubaliwa kuchukua sadaka ya mtu. Hata wao wanafaa kutoa, wapee hawa 960. Sadaka kuna watu wanafaa kukula.
Atasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Hao ndio wanafaa kupewa sadaka, maskini. Sasa wewe utachukuaje 5,000 upelekee mchungaji wenu, na huyo mchungaji anatembeanga na V8, na V8 ni 11 million, na umeacha jirani yako ana njaa? Si ungeanza na jirani yako? Charity begins at.
at home.
Kwa nini hukuanza na jirani yako umsaidie?
Na labda mimi nikiwa nyumbani nimeshapeana majirani yangu.
Oh, so kutikienda mahali unaishi watu wote wako sawa.
Ewe. Si wote wako sawa. Unajua hautawafikia wote, hautawafikia wote.
Sasa mbona uaache maskini?
Wale ambao umefanikiwa kuwafikia umewafikia.
Na kwa nini waruke waende kwa mchungaji?
Kisha ukafika kanisani.
Sasa mbona uruke hawa maskini wote uende kanisani?
Hauwezi ukawafikia wote.
Yaani kwenu nyumbani hakuna maskini hata moja.
Wapo, lakini unajua pia umaskini si ni kwamba utajua kwamba kuna umaskini, unajua umaskini ni wa aina mbalimbali.
Sasa mbona unaacha? Maskini ni mtu ambaye ako chini yako, mtu analalia njaa, mtu ambaye labda hana kitu, unamsaidia.
Kwa hivyo
Kabla, angalia, huwezi chota maji ukamwaga kwa bahari. Tunachota maji kwa bahari, unamwaga kwa mtungi. Mchungaji saa hii anatembea na V8 ni ya 11 million. Wewe unatembea miguu. Kati ya wewe na mchungaji nani anafaa kusaidia mwenzake?
mchungaji.
Kama mfugo.
Na mbona wewe unamsaidia na unatembea miguu? Hii ni vitu ya kufikiria my friend.
Lakini Mungu ametuambia kwamba tunafaa kupeana shukrani kwake kwa njia ya sadaka.
Yesu amekataa sadaka. 12:7 nichukue swali.
Amekataa wapi?
Amekataa sadaka Yesu.
Kwani hiyo baraka ni pesa tu? Hakuna baraka
Ati ndio upate baraka kwa Mungu.
Huwa hatupeani pesa peke yake. Huwa tunatoa mpaka kuna kitu ambacho inaitwa malimbuko.
Hakuna shida. Yesu alikataa sadaka.
Ehe.
Na
12:7. Alafu niingie kwa mzee wangu.
12:7 mwalimu wangu.
Maswali naona mingi leo.
Inasema mwalimu.
Mathayo 12:7.
Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehma wala si sadaka.
Yesu anasema anataka rehema wala yeye hataki sadaka. Na ndio maisha ya Yesu, hajaichukua sadaka kwa mtu. Una andiko yoyote Yesu aliwahi chukua sadaka kwa mtu ama kuitisha watu sadaka?
Hata wanafunzi wake kusema.
Hata wanafunzi wake aliwakataza wasiitishe watu sadaka. 10:7 Mathayo.
10.
Na kama kuna mtu ana andiko moja Yesu asaitisha watu sadaka, anisaidie. Au wanafunzi wa Yesu wasaienda mahali wakaitisha watu sadaka, anisaidie.
Na hii ambayo tunaambiwa tutoe
Takuja, ngoja wewe nimalizane.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema,
Yesu anasema katika kuenenda kwenu hubirini mkisema.
ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Unasikia kwanza hakuna hata kuuza ile misumari mnauzanga, ati msumari mnauza 1000, sijui kifagio mnauza 2000, ati ni kifagio kufagia mashetani kwa nyumba. Hii hakuna. Hii ni kadabla dabla. Sikiza.
Msichukue dhahabu
Sikiza, unaambiwa usichukue dhahabu, wanafunzi walikatazwa.
wala pesa wala fedha wala mapesa mishipini mwenu.
Wala fedha wala mapesa, wasije, kwa sababu itakuwa sasa ile muujiza ni kuuzwa, inauzwa wakati wewe Mungu amekupa bure. Leo watu wanakuuzia maji chupa moja anakuambia lete 3000 nikuuzie muujiza ya maji. Na hiyo muujiza yeye amenunua kwa Mungu.
hajanunua.
Sasa mbona anauza?
Hapo ni vibaya, haifai kwa hivyo. Lakini ile ya sadaka ambayo nauulizia, kuna ile ambayo tunaambiwa kwamba kwa ile mada ambayo tuko nayo ambayo Mungu ametusaidia na ametubariki nayo, tunafaa kutoa ile 1% ya 10.
Tulio hakuna.
Hiyo si sadaka.
Hakuna. Iko kwa maandiko?
Iko kwa maandiko.
Iko wapi hiyo 10% utoe upatie mchungaji tusaidie?
Kwa andiko gani mheshimiwa?
Malaki 3:10.
3:10. Hakuna mahali inasema utoe 10%. Sikiza, inasema utoe nini?
3:10 Malaki. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Anza 9, anza 9 uende mpaka 10.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Asante.
Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani.
Inaambiwa zaka, tena hamjaambiwa mpeleke kanisa, imesema gharani. Gharani maana yake ni store.
Na store ya Mungu iko wapi sasa? Kama si hatupeleki kanisani itakuwa tunapeleka wapi?
Store ya Mungu sio kanisani, kwa sababu store ni mahali ambapo maskini watakuja wachote waende. Lakini sio kupelekea mtu mmoja. Kanisani unapelekea mtu mmoja, kwa sababu saa hii hakuna mahali imejengwa hiyo gharani, ndio unaambiwa unaambiwa wewe chukua, patia maskini 10 moja.
Sasa hatuna sasa, tunaipeleka wapi? Na tukipeleka kanisani ndio kutoka hapo iweze kupeana kwa watu ambao ni maskini. Si tumeipeleka ghalani.
Sasa hiyo itakuwa ni
Mimi nikiwa ni Mkristo nimetoa kikamilifu, nimeipeleka kanisani kama ghala, kisha kutoka hapo iweze kuipeana wao wenyewe.
hiyo itakuwa ni mpango yako umejiwekea, kwa sababu kama ingelikuwa unapeleka kanisani ingeandikwa upeleke kanisani. Maliza. Alafu huyu kaka namuhitaji. Nikimaliza aje, kwa sababu anaongeanga tu nje na anaonanga hana kitu. Namuhitaji aje huyu mwenye kapelo.
Huyu mwenye kapelo.
Soma umalize. Huyo kwanza namuhitaji kwa sababu huyu niliona ni Jehovah Witness. Wale wanasema ati mashahidi wa Mungu. Usiangalie huko kando, wewe ni Jehovah Witness, leo ninakupata. Teremka maliza. Teremka.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Na hiyo nyumba ya Mungu iko wapi kwanza tu hapo? Nyumba ya Mungu ni wapi? Hiyo nyumba ya Mungu ambayo tunaizungumzia ni gani?
Nyumba ya Hebu nipatie andiko, nyumba ya Mungu inaitwaje?
Vile tunafahamu, mimi nafahamu nyumba ya Mungu ni ile sehemu watu tunaenda kufanya ibada. Hiyo ndio nyumba ya Mungu.
Asante. Yesu alienda kufanya nyumba ya Mungu ibada, hakuenda?
Alienda kuifanya ibada.
Hiyo nyumba ya Mungu Yesu alienda kufanya ibada inaitwaje?
Alikuwa anaenda hekaluni, alikuwa anaenda hekaluni au sinagogi.
Sinagogi. Na tukapata sinagogi ni msikiti.
Lakini hapana.
Haya. Sasa wewe fanya research. Mzee wangu karibu. Acha anatutisha hapa bure. Na kama una swali uje Jehovah Witness, kama unajiamini wewe. Uje hapa wazee ni kuonana, sio kuongea huko nje nje. Wamama ndio wanaongeanga huko nje nje. We mwanaume kuja tukuamini. Huu msabato ujue, we ni mwana matengenezo. Huyu ni sabato ya zamani. Amuelewi. Wanakuita nani?
Anaitwa Duncan Abwire.
Awire. Ayegwairire.
Abwire.
Huyu ni
Abwire. Oh.
vitu vichinja.
Vindu vichenjanga. Asanti. Muislamu Kristo.
Mimi ni Mkristo.
Asanti. Weka swali nilisikie.
Swali ni kwamba niliona ukitaja kwamba Yesu alikuwa anatembea katika sinagogi akifanya ibada zake. Naam. Kitu chenye naelewa kuhusu mambo ya sinagogi na jina ya Kiyahudi. Yesu mwenyewe alikuwa Myahudi,
Kabisa alikuwa Myahudi, hakuwa Mluya.
hakuwa Mluya, sio kweli? Yeye sasa alipokuwa na ile desturi, alikuwa na desturi kule kwao, sio kweli?
Kabisa.
Naam, swali ni kwamba yeye alipokuwa akienda sinagogi, hatujamuona akienda wapi?
Kanisa.
Kanisani, sio kweli?
Aje.
Kwa maana hiyo ndio ilikuwa karibu. So mimi kitu inaelewa kama Mkristo, sinagogi ni mahali pa kuabudu Mungu, ni jengo,
Kabisa.
wala si msikiti wala si kanisa.
Ndio nauliza, hawa waliotuambia ni msikiti ni waandishi wa Biblia.
Yeah. Yes.
Je, walikosea? Kwa sababu walijua kuna kanisa na walijua kuna msikiti, lakini wao wakatuambia hii sinagogi ni msikiti. Je, walikosea? Ukiniambia walikosea, mimi sina shida, nitajua watu ambao watakuja ima aseme anataka kuwa Mkristo, ajue Biblia hapa ilikosewa, so asije akaifuata. Maana tunafunzana. Je, walikosea kutuambia ni msikiti?
Inategemea na ile mandhari mwandishi alikuwa akiandika mahali penye alikuwa.
Mandhari ndio haya.
Kwani huyu mwandishi si akiandika Biblia anajua anawaandikia Wakristo?
Tunapojua mji wa Jerusalem inapatikana wapi?
Eh?
Mji wa Jerusalem inapatikana wapi? Uarabu.
Mji wa Jerusalem uko Palestina. Ni capital city ya Palestine.
Yes.
Kabla haijakuja hii Zionist imeletwa 1948 ambao wanasema ni Israeli. Hakukuwa nchi inaitwa Israeli. Israeli imeanza 1948, imeletwa na Waingereza ndio wakatengeneza. Kabla ya hapo hiyo yote mji ilikuwa inaitwa Palestina. Na ndio unasikia mji mkuu wa Palestina unaitwa Jerusalem. So Yesu alikuwa ni Mpalestina.
Yesu alikuwa was it a Pharisee or Palestina?
Na Yesu alikuwa ni Mpalestina Myahudi. Kuna Wayahudi ambao ni Wapalestina. Palestina ni nchi.
Oh, unataka kunipoteza hapa kaka kidogo. Because mimi ni Mluya, wewe kuniambia mimi ni Mkikuyu kwa maana napatikana Kenya. Hebu fafanua vyema wananchi wakupata vyema.
Unataka nikufafanulie vipi? Yesu ametokana
Kwa maana chenye naelewa ya kwamba ni moja, Yesu alizaliwa katika Yerusalem.
kabisa, na ndio nikakwambia ni
Na ile ni mji ambao ilikuwa na Waarabu wengi ambao walikuwa ndio influencer. Na Wakristo wanatokea upande wa Israel. So that is why unapata Israel inapatikana wapi? In the continent of Asia. Na iko katikati ya hao Waislamu ndio wanaojaribu kupigana nao vita hapa na pale. Ndiposa unaona Injili inapotangazwa unapata kitu inaitwa kitu jambo la kanisa linatokelea upande gani wa Israel.
Kanisa Israeli hata hazijafika kanisa tatu. Kanisa Israeli zikienda sana ni mbili.
Lakini zinapatikana mji gani?
Maanake sikiza, hawajaruhusu kujengwe kanisa. Hawaruhusu kwa sababu wale sio Wakristo. Wale wengi ni Wazionist na Waislamu. Uislamu ni 20%, Christianity ni 1.9%. Kama mtu yote ana simu agugo Israeli Wakristo ni wangapi? Mtu ana smartphone, Mkristo mwenyewe agugo, hata wewe uko na smartphone, Google Wakristo ni wangapi Israeli utuambie. Si wachache, tuambie ni wangapi? Hawajafika 2%. Itakuwaje ati kitu imeanza ni ya Waluya pale na Waluya wenyewe ni 1% wanaamini? Itakuwa hiyo kitu hakuna.
Wameenda kusambaza Injili.
Ukristo ni imeanza Italy. Italy ndio Wakristo unapata almost 90%. Ukienda kutoka hapo hizo, kwa mfano kanisa ya Anglican unapata ni Uingereza. Kanisa ya PCA ni Scotland. Kanisa ya huyu kaka nilikuwa naye hapa anaitwa Msabato ni Amerika. Hakuna kanisa utasikia chipuko lake ni Israeli, hakuna. Pale ni Waislamu mpaka leo. Sasa ukisema ati kanisa imeanza pale itakuwa hakuna.
Ndiposa tunasema ya kwamba pale ni sehemu, let me say they are missionaries. Those are there, they are missionaries to spread the word of God. Am I right?
Hakuna kwanza Waisraeli wanatangaza Ukristo, hakuna. Wanaotangaza Ukristo ni Waitaliano ama upate wazungu. Wale kwanza nakwambia wana desturi ya kutemea Wakristo mate. Nimeambia huyu angalie Wakristo ni wangapi Israeli ndio ujue. Haiwezekani Ukristo ianze pale na hakuna. Kwa wewe maisha yako umeishi huku kwa duniani Kenya. Umeona missionary wangapi wametoka Israeli wakaja kutangaza Ukristo Kenya?
Hawapo, lakini vile huwezi kuwakutana nao.
Kanisa ngapi ambazo umesikia?
Haya, kanisa ngapi ambao ziko Israeli unajua headquarter yake iko Israeli, watu wanaenda huko?
Tuambie headquarter moja kanisa
Headquarter moja ya kanisa iko Israeli. Kwa mfano Katoliki wako Italy. Haya, SDA nimekuambia wako Amerika. Kanisa moja ambayo headquarter yake Israeli ni gani? PCA wako Scotland. Anglican Uingereza.
Yes, chenye
Wewe Ukristo ni ngapi katika Israeli?
Bado naangalia.
Kwani hiyo simu yako haina bado? Nani atatuangalia? Christianity ni wangapi katika Israeli? Wewe mwana matengenezo kaya yako iko na bando. Wakristo ni wangapi Israeli? Tuangalilie. Sasa hutaki kutuangalilia? Oh.
kwa maana mimi chenye naelewa ni kwamba swali la pili,
Uliza swali. Hiyo ni sajua. Unajua huyu anaelewa zaidi.
swali la pili ulisema Musa alikuwa mtu kwa kusujudu, si ni kweli?
Musa alikuwa?
Katika maombi zake alikuwa anakifanya nini? Akisujudu, si ni kweli?
Kabisa.
Naam. Tafsiri jina Musa kabla aitwe Musa, yaani ikuwe Moses, alikuwa anaitwa Musa. So alibadilisha jina lake kutoka kwa Musa akaenda kwa Moses. Sasa hakuna vile utapata sisi tunasujudu vile wewe unasujudu.
Mzee wangu. Unatupa nini mpya?
Translation, that is direct translation.
Moses ni kizungu.
Yes.
Sio kutokana na Israeli. So kule jina yake original ni Musa. Wazungu ndio wanamuita Moses. Na Musa hakuwa mzungu. Na jina ya mtu, kwa mfano wewe unaitwa jina gani wewe?
La Kikristo.
Jina ya nyumbani unaitwaje?
Le nyumbani.
Unaitwaje?
Nimekwambia Bwire.
Abwire.
Yes.
Abwire, hebu niitie na kizungu. Abwire anaitwaje na kizungu?
Hamna, nimekwambia ni chini ya nyumbani.
Ukienda kwa wazungu watakuitaje?
Ile ambayo ni baptism name.
wa China.
Wachana na Baptist. Hii Abwire, ukienda kwa wazungu watakuita.
Yes. Hamna huko.
Si watakuita Abwire?
Wataniita Bwire because ni jina ambayo nimepewa.
So jina ya mtu haibadili.
Chenye naelewa kuna wenye walikuwa wanabadilishwa majina kulingana, walikuwa wengine walikuwa wanatoka katika Uislamu wakaingia kwa Ukristo. Kuna hata saa hii kuna wanatoka kwa Ukristo wakiingia wapi? Kwa Uislamu. Unapata wamepandisha majina hata kwa vitambulisho. Kwa vitambulisho.
So Musa alitoka kwa Uislamu. So Musa, ngoja kwanza. Musa alitoka kwa Uislamu akaingia kwa Ukristo, mzee wangu.
Aliingia
Oh, alitoka kwa Uislamu akaingia kwa Ukristo.
akaingia kwa Ukristo.
Andiko gani inatuambia hivyo mzee wangu? Hey, nilikuwa sielewi.
Andiko siwezi kuelezea, lakini chenye naelewa
Oh, alitoka kwa Uislamu akaingia. So usathibitisha Musa alikuwa ni Muislamu.
alikuwa Muislamu akabadilisha,
Akabadilisha akaja kwa Ukristo, lakini andiko huna.
akajua alipokuwa amepotea.
Lakini andiko huna.
Andiko sina, lakini alikuwa amepotea.
Mzee wangu ako sawa. Katika kuelewa kwake, kwanza Musa hajaitoka katika Uislamu. Musa na watu wake zama zake ni Waislamu tangu jadi na jadi. Na 10:84 Qur'an.
Tuelezee kwanza hiyo historia yake kwanza.
Ndio nakupa ya Musa, alafu ndio nakupa hiyo historia ya Musa kidogo tu, alafu niende kwa swali nyingine.
Leta.
Maana mzee wangu umenifurahisha sana. Tunakaribisha uwe Muislamu. Hata nilikuwa naona una sura ya Kiislamu.
Hamuna.
Na wewe unashiriki kanisa gani?
Mimi chenye mimi kwa watoto ambao niko nao.
Si watoto.
Ndio nikuleta.
Mzee wangu usinipeleke mbio. Wewe unashiriki Katholiki, SDA ama gani?
Protestant.
Protestant ambao ni gani haswa?
Yes.
Kwa sababu Protestant mna protest kwa nini?
Protestant ni nyingi.
Siku mingi. Siko under ministries.
Na mna protest nini? Protestant ni kupingana, mnapinga nini?
Tunapinga wale ambao wanatupoteza.
Ni wagani walikuwa wanawapoteza wa Protestant?
Wale majority wanaitwanga Waislamu.
Eh? Oh, amepata.
Ile ulikuwa unauliza ndio.
Soma.
Christian ndio hii Christian 1.9 katika nchi ya Israeli ndio hii. 1.9%. Waislamu utapata ni almost 20%, 21%, si unaona wanakuja huku.
Hii hapa ndio.
Judaism ndio wako wengi 21% Waislamu ndio hao.
Judaism ni 75 huko.
Ukija wa Judaism ndio wengi 75. Sasa nashangaa itakuwaje mahali Yesu alizaliwa hata watu walikosa. Enda hebu angalia Saudi Arabia, Waislamu ni 99%. Kwa sababu
Huko ni kwao. Huko ni kwao.
sasa itakuwaje kwa Yesu watu wake walimkataa? Kwani alikuwa
Hata yeye mwenyewe alikuwa anajua alizaliwa mahali penye pastahili. That is why alibadilisha.
angezaliwa Kenya.
Angezaliwa Kenya.
Mzee wetu anasema Yesu angezaliwa Kenya, ile sehemu alizaliwa istahiki ile, kwa sababu alikataa.
Unaona sio tunasema Yesu ni Mluya.
Oh, wanasema Yesu ni Mluya.
Yes.
Si unasikia? Kumbe Yesu ni Mluya. Na ndio unaona kuna Yesu atongaleni. Wewe usikasirike. Ni mzee wetu anasema kuna Yesu atongaleni yuko mpaka saa hii. Si yuko Yesu atongaleni?
Yuko.
Kuna Yesu Mluya yuko. Sasa wewe ukisikia uchungu shauri yako yuko. Yuko Yesu Mluya ambaye ni watongaleni. Hamjaimuona? Atifeki. Huyu ametuambia Yesu ni Mluya. Wallahi leo kiwanja iko mambo ingine 10:84, alafu nichukue swali lingine. Kuna mtu alikuwa
Antasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Na Musa akasema, enyi watu wangu. Sikiza, Musa anaambia watu wake, mtegemeeni Mungu kama nyinyi ni Waislamu kweli. Teremka chini, alifanyaje Musa?
Wakasema, tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ee Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu madhalimu, na utuokoe na kwa rehema yako na hao watu makafiri.
Asante.
Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake kuwa watengenezeni majumba watu wenu katika miji, na zifanyeni nyumba zenu ndio misikiti.
Unasikia? So Musa aliwajengea watu wake misikiti katika nyumba zake. So Musa alikuwa ni Muislamu, lakini leo umenifurahisha kuwa Yesu alikuwa ni Mluya. Sikuwa najua. Na kuna mtu anakasirika kwa sababu yeye sio Mluya, amesikia Yesu alikuwa Mluya. Sasa amekasirika kwa sababu Yesu. So ukasirike, Waluya wanasemanga vindu vichenjanga. Sasa usikasirike dadangu, karibu. Sije tukakuacha tu hapa karibu. Naona unainua mkono sana. Nataka nikusomee. Tusimsomee yeye, tukusomee wewe. Wacha nimalize na mimi wananiita Salim.
Nilikusikia ukisema Yesu sio.
Wachana na mimi mahali nilikuwa nasema. Mimi naitwa Salim.
Oh, sawa. Mimi naitwa Sami.
Asante, swali yako weka.
Nilikusikia ukisema kwamba Yesu sio Mungu.
Mimi natangaza Yesu sio Mungu kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Na Yesu alikuwa mwanadamu na alikula kisu. Manake alikuwa mwanaume akakula kisu. Siku ya nani? Ni kweli. Hata sasa hii Waluya watoto wao naona wanawazungusha wanakula kisu. Na Yesu alikula kisu.
Alikula kisu cha gariba.
Alitoka kwa Mungu, hata mimi nilitoka kwa Mungu. Kila mtu alitoka kwa Mungu, hata shetani alitoka kwa Mungu. Lete swali. Yesu si Mungu, tunakueleza.
Yesu si Mungu, si ndio?
Sio Mungu.
Lakini kuna andiko inasema kwamba
Yesu ni Mungu. Tupatie. Goja. Sasa dada anatuambia Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Huyu anasema Yesu Mungu. Sasa mbona mnampiga mawe na ni Mkristo? Mwacheni. Sasa si mwache atusomee, tuelewe. Si tunataka tuelewe. Andiko gani nasema Yesu Mungu? Tupatie andiko.
John 8.
Yohana 8
John 14, sorry.
14 verse Verse 8.
8.
14:8 kitabu cha Yohana.
Tupe vitu.
Awende mpaka 9.
Filipo akamwambia.
Anaenda mpaka 9 uliosema. Hata akitaka mpaka 10 ataenda.
Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote hizi, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba?
Si huyo ameshasema hivyo.
Sasa
Baba mgani mwingine? Si Yesu mwenyewe ameshasema mimi ushaniona mimi.
Oh, so Yesu ndio Baba. So Yesu ndio Mungu. Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Hiyo hiyo Yohana 17:20. Tunatuambia Yesu ndio Baba. Hiyo hiyo 17:20.
Anasema na uzima wa milele ndio huu.
17:20. Nataka twende 20 kwanza.
20 kabisa.
17:20. Kwa Baba kwanza.
Wala si hao tu ninaombea.
20:17, 20 na 17. Hiyo hiyo Yohana.
Yesu akamwambia, usinishike.
Kwa nini?
Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Tulia. Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Na yeye ndio nani?
Yeye ndio Baba.
Na anaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Na yeye ndio nani?
Baba.
Tupe mambo.
Anaenda kwa baba yupi wakati yeye ndiye baba?
Anaenda kwa baba yupi wakati yeye ndio baba? Tupe mambo.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Tupe vitu.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu.
Tulia. So Yesu anasema anaenda kwa baba yake, ambaye huyu baba yake ni baba ye?
Baba yetu.
So mimi na wewe na Yesu tuko na baba ngapi?
Moja.
Kwa sababu mimi na wewe na Yesu sisi sio nani? Sio ba?
Sio baba.
Kumbe Yesu sio ba?
Najaribu kusema.
Haya, 17:20 malizia. Hakuna shida. Tunamaliza. Alafu kaka ananiambia mtoto wa nyoka ni nyoka, na ni kweli mtoto wa mtu ni mtu, lakini mimi siwezi kuwa babangu. Mimi siwezi kuwa babangu hata mbingu ishikane. Mtoto wa binadamu ni binadamu, lakini mimi siwezi kuwa babangu kwa sababu kuna mambo siwezi fanya ambayo babangu anafanya. Mimi siwezi kuenda kuingia katika kitanda ya babangu. So kuna limitation. So huwezi kuniambia ati kwa sababu mimi na baba yangu ni wanadamu, sasa mimi ndio baba yangu. Hapana, iwezi ingia, mimi sio babangu. Na ndio kuna baba yangu na mimi. Na akikufa mimi nabaki hai naendelea, ama mimi nikikufa namwacha anabaki hai. Wewe 17:20 naona anakagua kama ndio inasema.
Wala si hao tu ninaombea.
10, 20:17. Hiyo hiyo tumalize.
Hiyo hiyo tumalize.
Manake kaketu mzuri huyu. Aya, nakupa usiwe na wasiwasi.
Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ninapaa Ala, kumbe Yesu anasema ako na
Kona Mungu.
Na huyo Mungu wa Yesu ndio Mungu we?
Mungu wetu.
Kumbe mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Moja.
Kwa sababu mimi na wewe sio na Yesu sio
Sio Mungu.
Si kama unaelewa.
Lakini Mungu alikuwa ndani ya Yesu.
Usikunje uso kama aliolaba ndimu. Taratibu tu mambo inaenda.
Lakini Yesu, lakini Mungu alikuwa ndani ya Yesu.
Oh, so kuna Mungu ambaye alikuwa ndani ya nani?
Yesu.
Kwa sababu Yesu sio nani?
Alikuwa binadamu. Sikia, acha hapana.
Asante. Asante. Unaona sasa tukizungumza tunaelewana. Kwa sababu ameniambia Yesu alikuwa Mungu alikuwa ndani yake, kwa sababu Yesu sio Mungu. Akasema Yesu alikuwa binadamu, akaona kama amekosea. 2:5 Timotheo, hujakosea. Yesu binadamu. Unajua tukiongea hivi na tutoe maandiko mambo yanakuwa nywe. Hebu sikia 2:5 Timotheo.
2:5 inasema mwalimu wangu.
Pole pole pole, mpola mpola.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Kumbe Biblia inasema Yesu ni mwanadamu,
Mwanadamu. Lakini niko na andiko tena ingine.
ambayo inapinga hiyo, inasema vingine. Leta
Yohana 14
14 Yohana 20, 14:20.
20. Patie.
Na akisoma hiyo 20 unisomee 28. Usiende kwingine.
Acha asome hiyo 20.
Acha asome 20. Alafu akimaliza na aeleze tuende 28 hapo chini yake.
Aya Yohana 14:20 mwalimu wangu.
Hatutatoka hiyo Yohana 14:20 anataka yeye.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Siku ile nyinyi mtatambua
Andiko inasema you will know that I am in my Father. Yaani Mungu alikuwa ndani yake,
Kama vile Yesu naye alikuwa ndani ye.
ndani yetu.
So sisi tunakuwa miungu.
Hapana.
Oh, so hata Yesu Mungu akiwa ndani yake Yesu hakui Mungu.
Alikuwa Mungu.
Sasa itakuwaje Mungu akiwa ndani ya Yesu anakuwa Mungu na sisi Yesu akiwa ndani yetu hatukui Yesu? Mbona unasoma nusu andiko si umalize? Mbona kakangu usisome nusu? Si wewe ndio umetutolea hiyo andiko.
Yeah.
Sasa usisome wewe gojea ni ya huyu. Na huyu ni msomi. Wacha anasoma nusu.
Soma na Kiswahili.
Soma na Kiswahili yote. Isisomwe nusu ishe.
Siku ile ninyi mtatambua
Siku ile nyinyi mtatambua
ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
mimi Yesu, mimi niko ndani ya Baba yangu ambayo ye Baba ni Mungu, na nyinyi wanadamu,
nanyi ndani yenu.
na nyinyi niko ndani yenu. So Yesu yuko ndani ye.
Ndani yetu.
Sasa Yesu akiwa ndani yetu sisi tunakuwa Yesu.
Hapana.
So hata Yesu akiwa ndani ya Mungu hakui Mungu.
Hawezi tengana.
14 hiyo hiyo aliyosoma 28 hapo chini usikie ati hawezi tenga.
Mulisikia kwamba
Yesu anasema mulisikia ya kwamba
mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Tupe vitu.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa nini? Kwa nini anaenda kwa Baba? Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko nani?
Mimi.
So Yesu na Mungu, Mungu ni mkuu kuliko ye
Yesu. Lakini
hiyo. Lakini sasa ndio unaongeza kanisa ingine. Maanake Isaya tueleza Mungu ni mkuu kuliko Yesu. That's why Yesu anakuwa ni mfanyikazi wa nani? Unakubali Yesu ni mfanyikazi wa Mungu?
Ni Yesu ni
Ni mfanyikazi. Mimi sina mambo ya mwana, ni mfanyikazi. Una habari Yesu anafanyia kazi Mungu?
mwana wa Mungu.
13 Matendo ya Mitume 13. Niendee ile 13. Pole pole tumfunze huyu. Ati akubali Yesu ni mfanyikazi ya Mungu. Wewe 13 kama sijakosea.
13. 13
13 Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume.
3:13, niangalilie. 3:13 Matendo ya Mitume. Aya za zamani, andiko za zamani hizo. Lakini nyinyi mkija mkajifunza, unajua nyinyi mmepokea yale mapokezi. Mungetambua kuna Mungu na kuna Yesu.
Inasema mwalimu wangu,
Ingekuwa ni vizuri. Lakini nyinyi mnashikanisha, ndio tatizo. Sikiza inasemaje?
Mungu wa Ibrahimu
Sikiza vizuri. Mungu wa Ibrahimu, na huyu Mungu ndio Mungu wa Isaka.
na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
Kwa Mungu.
Na mtumishi ni mfanyikazi.
Fanyikazi.
So Yesu anafanyia kazi nani?
Boss.
Hii maiki mbona inazima? Rudia hiyo andiko. Hivyo hata maandiko mnayakataa ya Biblia. Yesu anafanyia kazi Mungu. Mungu ndio boss. Yesu ni mfanyikazi kama venye wewe mfanyikazi. Mungu ndio bosi. Sikiza inasemaje?
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Mungu wa Ibrahimu na ndio Mungu wa Isaka na ndio Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu. Kwanza Mungu ndiye amemtukuza ye.
Yesu
So Yesu anatukuzwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu Mungu ndio
Mungu ndio Bwana.
Na Yesu ni
ndio bosi.
Unatukuzwa kwa sababu ni mfanyikazi. Vipi wewe ukienda kazini bosi anaweza kutukuza akakupa cheo?
Ukifanya kazi vizuri lazima kutukuze.
Ukifanya kazi vizuri.
Hapo niambie andiko.
Mungu azai. Tulia sasa. Utakuja kesho. Naona maswali nayo inachemka, karibu.
Acha niongee kwa.
Na huyu anataka kuongea. Si ungemwachia dakika 2 alafu.
Hata mimi naweza kuwa na moja na
Oh. Leo na mnapenda maswali, kesho mje mapema. Naona mnaelewa, lakini mimi wananiita Salim.
mimi naitwa Ben, sinanga dini mimi, wala naamini Mungu yuko.
Muislamu Kristo. Uwe. Huyu hana dini. Wacha hivyo, wewe ulikuwa unasema huyu hana dini haswa. Ndio huyu akaambia hata dini hana, ni mteja. Sikiza habari. Swali yako weka.
Swali ni moja, nilikuwa nataka tu kusoma tu kwa Quran. Tusomee Quran 5:32.
Qur'ani 5:32. Siana ma kusulubiwa na kuacha watu hai. Qur'ani 5:32. Haya hizo za Qur'ani mashaallah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote. Na mwenye kumwacha mtu hai, yaani kumsaidia kuishi, ni kama amewaacha hai watu wote. Na bila shaka mitume wetu waliwafikia na hoja zilizo wazi, kisha wengi katika wao baada ya haya walikuwa haribifu sana katika nchi.
Sasa ndio hiyo ni maneno ya Mungu, si ndio? Alafu sasa tusomee Quran 9:29.
9:29.
Bismillahirrahmanirrahim. Piganeni na wale wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaharamishi alivyoharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa wale waliopewa kitabu. Piganeni nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao, hali wametii.
Sasa hapo ndio najaribu kuwauliza. Hapa Mungu sasa anawaambia mupigane na wale wenye hawaamini Muhammad mwenye alitumwa.
Haijasema Muhammad. Amesema piganeni na wale ambao wasiomwamini Mwenyezi Mungu na mpaka watoe kodi, mpigane nao.
Si Muhammad ni mtume wa Mungu.
So this is a war.
Kwa hivyo mimi sasa nafaa kuwa mnanipigana sasa, mnapigana na mimi sasa.
Sasa tunakupiga na wewe hujaanza vita.
Wewe ni mwanajeshi.
Ndio nauliza kama pale kumesema vita kupigana sina result ya kifo.
Vita, ngoja kwanza, vita ndio tukupige, haina shida. Ndio
Juu ukipiga mtu anaweza kufa, si ndio? Na pale Mungu anasema
Kifo si lazima upigane.
haina shida, haina shida, haina shida.
kupigana si kupigana kuna
Ili tupigane na wewe lazima itokee hii 22:39. Ngoja, si ndio nakuonyesha? Narudia, si umesema ndio tupigane? Lazima ipatikane hii ndio tupigane 22:39 Qur'ani. Kuwa mpole, nikuonyeshe vita mahali natoka. Siwe na wasiwasi wewe.
Kaka usikonde.
Unakonda nini?
22:39 Al-Karim.
39 Qur'an.
Bismillahirrahmanirrahim. Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa.
Wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa. So ukija unipige siwezi kaa nikuangalie, hapana. Ndio unaambiwa tupigane nao kwa sababu tumeruhusiwa kupigana tunapopigwa. Huwezi kuja ukanipiga na niko na bibi yangu, nishike bibi yangu tu, tukilia wawili.
ndio nauliza kama
Hapana. Kuna kitu inaitwa self defense.
Mungu amekubali upigane na mwenye anafanya nini?
Anakupiga kabisa.
Aha. Na 350 50 32 ilikuwa inasema aje? 532.
Inazungumzia
532 inazungumzia vitu mbili tofauti.
kuua.
Inazungumzia kuua.
Hii inazungumzia kupigana.
Nimepata mtu kama dadangu, nimekuja nimemuua. Inafaa na mimi niuawe kwa sababu gani? Nimemuua pasina hatia. Lakini mtu amekuja amekuvamia kwa nyumba yako, uko na bibi yako, ameanza kukupiga.
Kupigana sio lazima uawe.
Nyumba ukai hivi, unawekanga kajora, unachomoa njora, unapambana naye, na hata ukimuua, muende kotini, unaachiliwa na jaji. Kwa sababu gani? Aliinvade, alikuja kwako kukupiga.
Huyu mtu atakuwa amekufa ama atakuwa
My friend, atakuwa amekufa na unaachiliwa.
Sasa tuongee mambo ya koti.
kitu yenye tunaongelea ni kifo, in case mtu amekufa.
Tunaongea mambo ya mbinguni.
Tunaongelea mambo ya duniani tu, angalia huyu kaka naye ako mambo ingine.
Sema
Anasema ati tunaongelea mbinguni, tuko duniani.
Hatuko mbinguni, tuko duniani.
Na mtu anakupata kwako, anakupata hapa duniani, sio kwa Mungu. Na akikugonga wewe unasikia uchungu. Lazima upambane na sheria ya nchi ya Kenya. Ukipigwa kuna kitu inaitwa self defense.
Wewe ukipigwa unapeana mpaka unapeana mkeo
Hakuna mtu ameambiwa uende ukipiga piga watu. Wewe ukipigwa unapeana mke wako.
mimi kupigana
na unamuongezea na watoto.
Ati dada, Biblia inasemaje?
Inasema ukichapwa hii kofi ugeuze na hii ingine uchapwe. Si ati kuuana.
Tujaribu
Biblia gani inasema atuane? Nikikuua na wewe uniue.
Asante.
Biblia gani inasema hivyo?
Nikuweke kofi moja tu unipe hiyo ingine.
Umesoma
Si unaona anakataa. Si unaona anakataa.
Umesoma Korani, hamjasoma Biblia?
Biblia.
Hakuna mahali inasema ati nikikuua uniue. No.
Hizi vitabu zote
Biblia, ngoja. Biblia kwanza haijasema hata uache mtoto. Wa Samueli wa kwanza 15:3. We, usiingie kwa Biblia, ni hatari. Inasema ufagie mpaka watoto.
Commandment inasema usiue.
Aya, kama commandment nimesema usiue, sikiza Mungu alisemaje 15:3 Samueli. Wewe, kumbe hizi huko umepitia.
Mimi nazijua hizo. Huyu
Oh, kumbe hata Biblia ulikuwa umepitia lakini unalenga 15:3.
ndio naambia hizi vitabu ni vitabu za kuharibu watu. Naambia
Goja, sio kuharibu, tulia kwanza tusikie Biblia. Dada amesema ukichapa yeye kofi anapeana hivi, na hata bwanake akimweka kofi moja
No, sio mimi nimesema, Biblia ndio inasema, sio mimi.
si wewe unafuata Biblia, si utafanya venye imesema.
15:3 Samueli wa kwanza.
Inasema mwalimu wangu.
Sikiza Biblia vyenye inasema.
Hizi ni vitabu za nini?
Inasema basi enda ukawapige Amaleki.
Goja, atasema nani aliyetumana. Rudi hapo nyuma moja asikie ni nani anayetumana.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli,
Samueli alikuwa ni nabii wa Mungu kama unajua vizuri. Akamwambia Sauli, kwa sababu Samueli ndio alikuja kumwagilia Sauli mafuta. Sikiza.
Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake wa Israeli.
Sasa Mungu amenituma nikumwagilie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Tupe vitu.
Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana.
Isikize sauti ya Mungu. Sikiza sauti ya Mungu inasemaje?
Bwana wa majeshi asema hivi: nimeatia mkononi mwangu hayo Amaleki waliowatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Tupe vitu. Asante. Tupe vitu.
Basi sasa enda ukawapiga Amaleki
So Mungu ndiye anasema watu
Ukapigwe.
wakapigwe. Tupe vitu.
na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamme
Tupe vitu. Malizia. Tena Biblia inasema uwe mwanaume na uwe mwanamke na mtoto hata usiwache.
na mwanamke na mtoto naye anyonyaye, ng'ombe, kondoo.
Angalia, hii ni Biblia na ni Mungu anasema.
Na kwa nini amri inasema do not kill?
Waliuawa kwa nini?
Waliuawa kwa nini?
Sasa waliuawa, si andiko limesema do not kill. Sasa mbona tena the same God anasema uue? So ngoja kidogo. So sasa muna shida gani? Mna shida gani? Huyu kaka aliuliza swali vizuri na ndio dada yetu akachangia ikaja mizuri. Nao hawa kaka yetu anauliza kwa nini wanauawa? Ni kwa sababu wanapigana. So kuna kisababu, na hawa ni Mungu alitumana wakauawe. So hata katika Biblia watu waliuawa, walikiasi Mungu katika Biblia wanauawa. Pande hii ingine wa kiasi, ngoja. So pande hii ingine wa kiasi wasiuawe, lakini kwa Biblia wa kiasi wanaua.
Ah. Acha niwaambie.
Kwa Biblia hata ukitukana mama yako unauawa.
Hata hiyo Biblia ukweli ni ukweli kabisa.
Ni kweli, si unajua? Biblia hata ukitukana mama yako unauawa.
Hata uwe na mtoto kichwa ngumu ufe.
Unaua. Biblia ni hatari.
Hukumu hiyo.
Na Yesu anasema kama umfuati uletwe hapo uchinjwe.
Chinja, chinja.
Hapo ilikuwa
19:27 Luka. Sasa tuingie kwa Yesu.
Ni vitabu vitakatifu
Tunaingia kwa Yesu sasa, tuachane na hiyo ya zamani, tuingie kwa Yesu. 19 Luka 27.
Inasema tena wale adui zangu
Yesu anasema wale adui zangu.
wasiotaka ni watawale, waleteni hapa muwachinje mbele yangu.
Yesu anasema pia adui zake wafanyweje? Sasa tumeacha ile ya zamani ya Yesu mwenyewe. Yesu anasema adui zake wafanyweje?
Wachinjwe, lakini sijawahi
Sasa tu hajaisikia kwa sababu mchungaji hawezi kukusomea.
Awe mimi nazijua hao,
Umeelewa eh? Huyu anasema anazijua kwa sababu ni kitabu cha Luka 19:27.
ndio maana sipatani
Luka.
Oh, huyu anasema Luka sio Yesu.
ya Yesu.
So huyu anasema kitabu ya Luka sio maneno ya Yesu.
Ni wapi umesema Yesu amesema?
Asante sana.
Turudie hiyo verse waseme.
Haina shida, amesema haamini Luka.
Si ni maneno ya Yesu.
Amesema sio ya Yesu. Maana yake dakika ngapi?
Ni mdomo yake, sio ya Luka.
Angalia.
Yesu ndiye aliandika
Wala haina shida, haina shida.
Hata vitu zenye Baptist alikuwa anaongea vitu zenye Yesu alisema.
Haina shida, haina shida. Wewe usi nini? Mzee wa kanisa anasema hivi.
Somea Biblia.
Ngoja usiende hivyo. Kijana, unajua wewe huna dini. Kijana wa kanisa, mzee wa kanisa anasema hii maneno ni Luka alisema. So ndani ya Biblia kuna maneno ya Luka, sio maneno ya Mungu. Unaona mzee wetu ni mzuri, ni mzee wa kanisa.
Ni elda huyu.
Aje mnasema Biblia ni kitabu cha Mungu na kila kitu
Maanake anasema Biblia sio kitabu ya Mungu, ni maneno ya Luka. Mimi nilidhani ni maneno ya Mungu, si ni maneno ya Mungu. Sasa mzee wa kanisa mbona anaruka?
Elda anakataa.
Elda anakataa ati Biblia sio maneno ya Mungu. So Elda, kuja kesho. Yesu ni mwana wa Mariamu, Mungu azai. Kuja kesho mapema, tutakuja kesho inshallah. Tunaenda kuswali. Ikifika saa 12:30 tunaenda kusali. Kesho saa 11 tuko hapa. Tutapatana. Mimi najua wewe ni mkweli unakujanga. So wale wana maswali kesho saa 11 tupatane. Tunafunzana. Hata mko mnajua kama Yesu alisema waletwe. Mzee wa kanisa amelalamika, ataenda kuuliza mchungaji, ataambiwa piga magoti mzee wa kanisa tukuombee. Nakemea pepo. Sasa kuja kesho mapema. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.